Hebu niambie, ehe, umejisikiaje safari hii?
Safari hii nimehisi tofauti kwa sababu hata nilipokuwa naenda kumuona Baba Mtakatifu nimejifunza kwamba pale unapokuwa ugenini sio wewe ndio unatakiwa kuwa mbele, unatakiwa uwe nyuma ili walioko pale wakuelekeze wewe, kwa sababu unapoenda mbele zaidi kuliko wale waliokuja nao unaweza ukakosea na ikatokea kosa. Lakini ukiachana na hilo, mimi kama mimi nimepata baraka za kutosha na neema. Nadhani baraka hizi nitaenda kuzifanyia kazi kwa uadilifu katika utume nitakaofanya, na pia Mungu amenijalia baraka tele. Natamani niendelee mbele zaidi, niweze kupata uongozi zaidi, kuiongoza Tanzania.
Niliona pale unaongea na Baba Mtakatifu, alikwambiaje?
Aliniambia how is your studies? Nikamwambia naendelea vizuri, I'm fine yani. Uko darasa la ngapi? Nikamwambia niko la saba. Akasema wow, good, hongera. Akaniambia naomba uniombee. Basi kwa hicho alichoniambia,
Baba Mtakatifu akakwambia naomba uniombee.
naomba uniombee.
Wewe unaonaje hilo sasa? Mtu mkubwa kama Baba Mtakatifu anakuomba wewe mtoto umwombee,
Ni jambo ambalo yani ni jambo zito sana, sio la kuchukuliwa kawaida, ni jambo kubwa, sababu nahisi ni mara ya kwanza kwa mtoto kutoka Tanzania kwenda Italy kuonana na Baba Mtakatifu. Kwa hiyo ni baraka na ni njia ambayo inaonyesha kwamba mtoto anaweza. Sio kwamba mtoto analinganishwa na mtu mkubwa, bali mtoto ana njia yake na mtoto ana haki popote.
Teresia, katika hilo bila shaka unaweza kwenda pamoja na Baba Mtakatifu katika ile kauli ya kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Ushirika kwa maana ya pamoja wetu, ushiriki kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hiyo kwenda kwako kwa Baba Mtakatifu kule Roma, pamoja na ujumbe uliokuwepo, ni katika sehemu ya ushiriki, kama jinsi ambavyo mkono ulivyo, vidole havilingani, lakini vyote vina umuhimu katika maisha na katika mwili wa mwanadamu. Na Paulo mtume katika waraka wake kwa Wakorinto sura ya 12 waraka wa pili anazungumza pia kuhusu habari hiyo, mwili ni mwili mmoja lakini una viungo mbalimbali. Hongera sana kwa, lakini pamoja na hayo unawaambiaje waamini ambao ni kanisa linalokuwa waombi wako pamoja? Alafu la pili itakuwa ni unawaambia nini pia wazazi? Tukianza na ile la kwanza kuhusu watoto wenzako
Ninawaambia watoto wenzangu wasikate tamaa. Haijalishi uwe ni masikini, ngazi ya kati au uwe tajiri kiasi gani. Mungu yupo, atakupa nafasi, ila tu kama wewe hutamwacha na utakuwa karibu naye, utasimama, uko tayari kufia dini yake.
na kuhusu wazazi.
unawaambiaje wazazi?
Unawaambia wazazi nini kuhusu sisi watoto, nyinyi watoto ambao ni kanisa linalokuwa, wafanye nini zaidi? Ndio.
Kumbuka Yesu anasema waacheni watoto waje, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sasa ninapenda kuwaambia wazazi wote ulimwenguni, wazazi, kama ikitokea fursa ya mtoto, sio unaweza kumuuliza ambia ya nini kaa usome. Hapana, ni Mungu ndo anataka yeye haende, huwezi kumkataza, na kama Mungu amepanga litapangika na litafanikiwa. Kwa hiyo wazazi, tusiwakatishe watoto tamaa katika safari yao ya maisha ya Kikristo na dini nyingine.
Bila shaka pia kwa kusema kwako hivyo, unapenda tu kuwashirikisha, kuwafahamisha wazazi kwamba kwa kuwalea watoto vema katika hali ya utu wema, katika hali ya imani, wataweza kuwa faida kwa familia, kwa kanisa au kadiri ya wengine kwa imani yao, kwenye dini zao, lakini pia kwa taifa letu. Ulionaje maongezi yako na Mama Samia katika muktadha huo?
Alifurahi aliona nilikuwa nimevaa nguo hizi, lakini pia alimpresiwa na kuona mimi nimefika pale, kwa sababu mara ya kwanza alidhani ni kama masiara, hakuniona, lakini vile alivyoniona akashangaa, akasema wow, hongera sana.
Aha. Ndio. Ndio.
Ni alifurahi sana kutoka moyoni mwake.
Mimi nafurahi kwa hiyo furaha kutoka moyo, lakini pia bila shaka nikutaka hata kuambia wazazi, kwa mfano Mheshimiwa Rais jinsi ambavyo anavyojali watu katika udogo wao, katika utoto wao, lakini pia wanaweza kuwa wanakuwa na mchango mkubwa katika maisha, katika ustawi, katika jamii ambayo inawazunguka na katika taasisi mbalimbali. Bila shaka katika tukio hilo ningependa tu basi na wewe pia na kwa wazazi na walezi kuunganika na neno lile la Biblia kwamba mlee mtoto, kitabu cha Mithali, mlee mtoto katika njia impasayo naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Hivyo basi bila shaka usia wako kwetu sisi, usia kwa wazazi, usia kwa watu wengine wote ni mapenzi mema, kuwalea watoto katika hali inayopendeza. Mwenyekiti wetu wa Utoto Mtakatifu anapenda tukueleza kila wakati, mtoto ni karatasi nyeupe. Bila shaka na wazazi na walezi wajue kwamba unaweza ukaandika kile ambacho unachotaka. Kwa hiyo wazazi tupende kuandika.